Zake.
Una neno gani kwa wale ambao wanakutazama? Tuachane na knockout mama kama Mtanga umetuambia kwamba fight zinakuja nyingi, si ndio?
Yeah.
Kwa yule ambaye anakutazama na anatamani kukuona pia ukiendelea kupambania kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, tunasema hivyo, zungumza naye kabla hatujaondoka sasa.
Mimi neno langu kwanza la kwanza liwaendee mapromota wa Tanzania. Mapromota wa Tanzania kwamba wanapenda sana kudili na watu ambao tayari wameshaonekana. Umeona wakina Hassan Mwakinyo, umeona wakina Twa Kiduku, lakini wanawasahau mabondia ambao ni chipukizi ya
Kina Twa Kiduku au kina Ibra, chipukizi vijana wanajua
Vipaji vipya tuseme.
vipaji vipya. Kwa hivyo waone, yani wakianzisha hata fight yoyote, kwa mfano fight kubwa, wakiweka hata bauti 3, 4, 5 ya vijana ambao wanachipukia kidogo inakopo.
za vijana chipukizi.
Kwa hiyo mtu unakuta unafanya mazoezi muda mrefu lakini upate opportunity,
Upate fight.
Put opportunity, yeah.
umeona. Lakini nikikuambia mimi Blaza Ombeni, mimi katika hizi fight zangu ambao kabla sijaonekana nafanya vizuri sana, ambao ingekopo ni nacheza ulingoni tayari professional pale, ingekopo niko mbali sana kirekodi.
Sahi. Mambo ungekuwa umeshapiga hatua,
Lakini sasa hiyo opportunity kuipata ndugu yangu inakopo ni yani bado kuna restriction nyingi sana.
ndio inakuwa changamoto.
Lakini pia naomba mashabiki waendelee, mashabiki wangu, kwa sababu watu wengi sana
Wanakufuatilia, yeah.
wanatamani pia kuniona napanda ulingoni. Mimi ni waahidi tu kwamba soon as possible nitapanda ulingoni, lakini tuendelee kuombeana, lakini pia tusapotiane kwa maneno mazuri, umeona. Kwa hivyo hayo tu.